Yesterday, William Ruto toured some parts of Kericho County where we saw one of his close ally, Kericho governor, being heckled very badly.
Asante sana Rais. Hapa Belgut tuko na shida ya hapa market, na mimi najua shida ya hapa, na tunashukuru kwa hii lami hapa hivi, na sisi kama county tumetengeneza hapa cabros na tutamaliza hiyo cabros, Your Excellency. Tunataka tuseme asante sana. Ogaso, Ogas, Ogas matiko wach. Akona kipanganak, akona kipanganak, lakini kimiro ng'alekab maendeleo. Ako makiweksei let, amakiweksei rubas. Matikakipanganak netiana. Iro kemi tuiyetab rais, na hii tabia mbaya lazima ikome hapa Kericho. Hatuwezi kubali hiyo tabia, na mimi kama gavana wenyu sitakubali tena hii maneno yenyu, na mimi nasema lazima tufanye kazi hapa. Asante sana Rais.
The Kericho governor could not address Kericho residents, and that should not be taken lightly. That's a confirmation that the ground is becoming very hostile, and his chances of being re-elected, if that continues, are almost zero. I've also noticed something with these Kenya Kwanza leaders. Anytime they go for these public rallies, if the people start heckling, instead of listening to the people to understand why the people are heckling them, they resort to arguments, threats, and intimidations. We saw William Ruto sometimes back on the mountain threatening those who are heckling him. Rigathi too has been threatening those heckling him. And now we are seeing the governor borrowing from his masters, threatening those heckling. Let's have a look at the clip once more.
Na hii tabia mbaya lazima ikome hapa Kericho. Hatuwezi kubali hiyo tabia, na mimi kama gavana wenyu sitakubali tena hii maneno yenyu, na mimi nasema lazima tufanye kazi hapa. Asante sana Rais.
So the governor is literally threatening and intimidating the same people he should be listening to. And that's a common trend now in Kenya Kwanza. They like arguing with Kenyans. I believe that's a very big mistake because the more they argue, they'll not understand what the people are saying. So they'll keep making blunders, one blunder after blunder. A leader should listen to the people and address their concerns, not intimidating, threatening, and arguing. And now that's a common trend in Kenya Kwanza government. Anytime the people reject them, they resort to anger and arguments. I want us to listen to a Kipsigis leader who observed everything and made some interesting remarks which are going to inform the basis of our analysis. Listen to this.
And kwa majina mi naitwa Ronald Ng'eny kutoka sehemu za Konoin and Bomet County. Jana Rais Ruto alikuwa Kericho, akatembea Kericho, akaenda Sigowet, akaenda Belgut, TTC, akaenda uwanja wa ndege, baadaye akaenda Londiani. Kile kitu cha kushangaa ni kwamba gavana wao wa Kericho Dr. Mutai hakuna nafasi alipata kuongea hata kidogo, kwa sababu ya raia. Raia walimshambulia sana, yeye mwenyewe mpaka Ruto ikabidi rais wa Kenya yeye mwenyewe kuchukua program pale alikuwa anatakana, pale alikuwa anatembelea, badala ya gavana mwenyewe alikuwa anatakana, gavana mwenyewe alikuwa anatakana awe akiintroduce watu, lakini baadaye alinyang'anywa microphone. Ruto mwenyewe akawa akachukua program pale popote alitembelea. Yale yote ninawajua kutoka kwa Mutai. Yeye Mutai mwenyewe alipigania kiti cha ugavana akasaidiwa na raia.
Lakini sio haja hiyo. Ile vita ninajua ndani ya Kipsigis ni kwamba every now and then Kipsigis, wakati mmoja tulikuwa na Dr. Taita Towett, tukawa na Profesa Ng'eno, tukawa na Kipkalya Kones. Hao wote wamekuwa wakiangushwa na viongozi kutoka North Rift. Mutai mwenyewe vile ninavyojua hakukuwa na nguvu ya kutosha ya kutoa Keter, na ni nguvu za viongozi kutoka sehemu zile zingine ya North Rift huwa hawataki Mkipsigis apate nguvu ya kutosha. Lakini hiyo sio hoja. Dr. Mutai mwenyewe amekuwa akiongea promises ile yeye haelewi. Hata kuna siku moja alikuwa kwa mkutano Kericho, badala ya kuongea maneno ya kaunti ya Kericho anaanza kuongea juu ya Raila. Mpaka kuna wakati alitaja eti Raila ni kama shetani. Ninadhani hiyo ndiye imegeukia Dr. Mutai, kwa sababu ninavyojua ndani ya roho yangu, anytime mtu aguse Raila kisiasa ataisha. Sasa Mutai anatakana ajihadhari, yeye ni one term governor. Kitu ile mbaya zaidi, Mutai badala ya kuongea juu ya mashine ya kuchuna chai, yeye mwenyewe akakimya. Kwa sasa zamani tulikuwa tukiuza maziwa ndani ya estate, wafanyikazi wetu walikuwa wanachuna chai. Matatu ilikuwa ikifanya matatu kutoka Kericho kwenda Kapsongoi mpaka Chebanga, siku hizi hakuna. Hiyo inamaanisha ya kwamba Dr. Mutai yeye mwenyewe haelewi ni nini inaendelea. Shauri yake yeye abebe mizigo yake, alikonga Raila na yeye abebe mizigo yake. Sisi kama Wakipsigis tuko ready kufanya kazi kama Wakipsigis, na maneno hayo yote akina Murkomen vile wanapanga uongozi baada ya Ruto, hiyo ni kuota ndoto. Wakipsigis wenyewe watajitafutia pale pa kuenda, itakuwa negotiation. The Kipsigis watanegotiate na mtu ambaye watapea uongozi Kipsigis waende karibu na urais.
Let's now put those remarks by Mr. Ng'eno into perspective. He's saying that the governor who was heckled has been a very big Raila Odinga critic, to a point he even called Raila Odinga Shetani. He goes on to say that you cannot insult Raila Odinga and then you end up being successful. Success is a long journey. I believe that the end justifies the means. You can start very well, but you end up very poorly. So, in a nutshell, you have failed. You can start as a very popular president or governor, but how you end it matters a lot. What's that Mzee trying to say? If you look at most Kenya Kwanza leaders, and this is something I keep on repeating in this forum, most of them have been using Raila Odinga as their punching bag. They don't take development to their people. All they take to their people is hate of Raila Odinga. But simply because most Kenyans were still naive politically, they used to see such leaders as performing leaders simply because they were very good when it came to abusing Raila Odinga. The Mzee is just trying to say that things might be changing. It will no longer be about abusing Raila Odinga, but what you are doing for your people. So if you go to the people with hate and insults, that might not earn you an election. The people are interested in what you are doing for them on the ground. And from that kind of heckling we saw yesterday, it's very clear that Kericho governor is not doing a good job on the ground. He's very much more concerned of attacking Raila Odinga than serving his people. And that is the same thing on the mountain.
They are leaders who all along have been selling hate to their people. With this new truce between Ruto and Raila Odinga, I'm seeing a political doom for such leaders. They'll have nothing to sell to the people. I think that's what the Mzee is trying to say. Above all, as I conclude, the end justifies the means. You can start well, very popular, but you end badly. In all, you will have failed. Let's meet in our next analysis. In case you are watching us but you have not yet subscribed, subscribe, give this video a like. Thank you. God bless you. God bless Kenya.